Najua sina njia nyingine ya kunisaidia zaidi ya mimi kusimama kwenye njia zako. Nikitoka nje na msitari wako nitapigwa sana. Aha. Oi. Ayubu anasema kitabu cha Ayubu sura ya 29 na ule mstari wa kwanza. Kisha Ayubu akaendelea na mithali yake kusema, laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale, kama katika siku hizo Mungu aliponilinda, hapo taa yake ilipomulika juu ya kichwa, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake. Ayayayaya. Kama nilivyokuwa siku zangu, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu, wakati Mwenyezi alipokuwa akali pamoja nami. Nakumbuka sana siku hizo tulikuwa tukiomba kidogo, ugonjwa wote unaondoka. Ni hiki ambacho Ayubu analia nacho kwamba alikuwa anasikilizwa siku za kale. Nao watoto wangu walipokuwa wakinizunguka, wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali lilipomiminia mito ya mafuta, wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeneza kiti changu katika njia kuu, au vijana waliniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama wakuu.
Mmoja angeng'ang'ania nafasi kama hii, tungefika mbali sana. Yaani kila mtu angesaidia watu wawili watatu, yule aliye na uwezo wa kujilisha yeye na familia yake, alafu akaangalia na mtu wa pili yake, tungefika mbali sana, ama tungekuwa mbali sana, kwa sababu wengine mawazo yetu ni hayo na kutenda kwetu ni huko. Kadri Mungu anavyotujalia uwezo wa kula, tukipata chakula kidogo, basi hicho chakula kidogo tutawagawia na watu wengine. Haijalishi tuna chakula kidogo kiasi gani, lakini huwa tunawaza nani ale kitu fulani, huyu ale kitu fulani. Nilikuwa namsoma na Ayubu. Ayubu naye alikuwa na tabia hiyo, ndio maana alikuwa mcha Mungu, mwenye haki, mwenye kuepukana na uovu. Wale wanaosema haiwezekani kuacha uovu, kuacha uovu inawezekana. Mwenye kuepukana, ina maana ni wewe unaamua niepukane na uovu. Unayesema umeshindwa, yani ujue matamaa yamekujaa kichwani ntii, yani mpaka hauelewi somo. Na kinachokujaza wewe tamaa ni unashinda na stori gani, unapiga stori gani, unashinda unaangalia nini kwenye simu yako humu, ukianza kuperuzi peruzi unaangalia nini?
Yaani vitu gani ambavyo wewe unapenda? Wenzetu kule wazungu unakuta unapenda kitu cha kujifunza, cha uzalishaji. Sisi huku kwetu unapenda makalio makubwa, mara sijui maziwa yakoje, mara sijui mwili ukoje, sijui mara hiki kikoje. Wewe ndio unacho, ndio kilichokujaa. Lakini wenzetu ambao wanajaribu kubuni vitu vya hapa na pale, tunaomba mpaka misaada kwao. Wao wanaumiza kichwa. Wakiona kuna mtu ametengeneza kabuni kitu fulani, basi wanajaribu kutuanzishia hadi tutoto twao tudogo, tunaanza kufanya kazi zile. Sasa sisi mtoto anafika mpaka chuo hajui kutengeneza hata kigoda cha kukalia. Naongea haya, nasoma Ayubu vile alivyokuwa faraja kwa watu kadha wa kadha. Ayubu sura ya 29 na mstari wa 13 anasema, baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba na kufurahi. Akaufanya moyo wa mjane, sio kwa kusema Mungu akubariki, sio kwa kumpa mafuta, sio kwa kumwekea mikono kichwani. Alisema Mungu alimfurahisha mjane. Unajua kabisa furaha inakuja kwa sababu gani? Unakuta mtu ukimtatulia tatizo fulani ndipo anaanza kufurahi. Sasa wewe ukimwambia nenda kwa amani ukaote moto, alafu hana kitu cha kula wala cha kunywa, ila unamwambia nenda kwa amani kaote moto, hajui atafanya nini. Unamwambia nenda kwa amani kaote moto. Anasema nalimfanya mjane aimbe kwa furaha, nalijivika haki ikanifunika, adili yangu ilikuwa kama joo na kilemba. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa mhitaji, na alikuwa baba kwa mhitaji. Yaani mhitaji alijua tu kabisa kwamba nikienda pale nitapewa fedha ama akili, namna gani nitaweza kuishi. Yaani alijua tu, nalikuwa baba, sio kwa baba wa familia, kwa mhitaji. Mtu yote alikuwa anahitaji la aina yoyote, alikuwa baba. Alafu anasema nalikuwa dawa ya mtu nisiyemjua nalichunguza. Na dawa ya mtu nisiyemjua nalichunguza. Shida ya mtu nisiyemjua, nisiyemfahamu, nayo nilijiuliza, kwa nini iko hivi? Mbona huyu analia? Mbona analilia kiongozi fulani? Mbona anafanya hivi? Kwa nini? Alafu anasema ndipo niliposema nitakufa ndani ya kiota changu, nami nitaziongeza siku zangu kama mchanga. Shina langu limeenea hata kufika majini, na umande ukaa usiku kucha katika matawi yangu. Nachoongea, naongea, wewe unamnufaisha nani? Wewe unamsaidia nani? Hivi ukifa nani atalia? Kuna wengine sisi tukifa waovu watafurahi mpaka leo hii watatuma comment hapo kwamba si bora mfe tu, si bora mfungwe tu. Kwa sababu gani? Unaharibu maslahi yao. Lakini mtu mwenye haki atautuombea maisha marefu. Kwa nini? Tunawasaidia wajue namna gani ya kuishi wakiwa katika ulimwengu mpotovu uliopotoka, ambao kila mmoja anajitamkia la kwake. Anayatoa humu kwenye Biblia, anayabadilisha katika ulimwengu wa roho, tena ulimwengu wa roho yake, ulimwengu wa tamaa yake. Yaani ulimwengu wa roho, ila ulimwengu gani? Ni wa tamaa yake. Anaanza kufikiri yale yanayompelekea awe na tamaa, ndio anaanza kutafsiri kwa namna kama hiyo. Lakini mtu mwenye akili timamu huwezi kutafsiri maandiko kwa namna kama hiyo. Unatafsiri kama hivi, alikuwa dawa kwa mtu nisiyemjua, hata dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza, haina mafumbo hiyo. Na alikuwa baba kwa mjane, kwa muhitaji, na alimfanya mjane aimbe kwa furaha, haina mafumbo hiyo. Yaani iko hivyo hivyo mpaka ukaipeleka ulimwengu wa roho kaichakachue. Ndio maana unatunga. Alisema mtu mmoja kwamba unasema kwamba eti niende nikasomee chuo cha Biblia, eh? Niende nikasomee chuo cha Biblia. Unamsomeaje Mungu? Yaani wewe Mungu unaweza ukamsomaje Mungu? Mungu ni tabia. Umebadilikaje maisha yako na uliachaje? Nini kilikufanya kuachisha tabia mbaya? Kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwangu isipokuwa kwa njia ya mimi. Yaani mtu haji kwake isipokuwa ameishi kama alivyoishi yeye. Sasa kizazi hiki hakitaki kusikia habari hizo kwamba eti aishi kama alivyoishi Yesu. Nani anaweza? Ndugu, inawezekana, lakini kulingana na stori unazozisikia Unasikia stori gani? Yaani mahali unapokaa wewe unapigaga stori gani? Unapiga stori tu zisizoeleweka za ajabu ajabu, mapicha unayoangalia ajabu ajabu, vitu unavyovitazama vya ajabu ajabu. Ukienda huko barabarani basi ni mwendo wa kutazama watoto wa watu tu, au anapita au anapita, ni kuangalia hao tu. Umeacha maadili ya kwanza. Nini ni kipaumbele chako? Wengine tukitoka hapa mpaka tutembea hata kilomita 1000 hatuoni mtu njiani, zaidi ya kile unachokifikiri kichwani kwamba hivi mimi nitakuwa nani? Ulimwengu kwa nini unaamua kupotoka kwa makusudi? Kwa nini unaamua kubadilika kwa makusudi? Kwa nini ulimwengu na watu wanaojiita ni watumishi wa Mungu wanaamua kusimama kupotosha maneno ya Mungu, alafu wanaita wale wanaosimamia maandiko katika kweli na walio na matendo yaliyo mema wanasema wanapotosha, alafu wale wanaopotosha wao wanasema wanapatia. Kwa hiyo imekuwa changanya mpaka mtu haelewi. Mimi nikwambie, elewa kile kitu kinachokusaidia, kwa sababu sasa tutabishana mpaka basi. Imefika mahala mwenye haki hataishi, upende usipende, mwenye haki hataishi. Mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye, lakini ataishi kwa imani. Ila mwisho wa siku njia utakayotokezea mwenye haki, wewe jua tu ni ya Paulo, wewe jua ni ya Petro, wewe jua ni ya Yesu, wewe jua ni ya kina Stefano, wewe jua ni ya kina Yohana, jua ni njia, wewe jua utatokezea huko kama umeamua kusimama kwenye njia yenyewe. Ndio kuna njia za kina Musa ambazo yeye alichukuliwa na Mungu, lakini hayo maisha ya saizi ambayo ni kujichanganya changanya mpaka ukachukuliwe na Mungu, ya kujichanganya changanya hayo, wakati maisha ya kimungu ni kanuni ya kawaida. Kama kuna mtu anasoma anaweka miguu kwenye maji ili afaulu, tena anasoma masomo ambayo wengine wamefanyia majaribio, alafu yeye ndo anaenda kusomea hayo ya watu wengine waliofanyiwa majaribio, wakasema hiki ni hivi, hiki ni hivi, anaenda kukalili, alafu anaweka na maji kwenye miguu. Inakuwaje ushindwe kukalili na wewe kujikana kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Kwani usijikane? Hii dunia tutaona mengi, ila nimeamini mwenye haki haishi hata kidogo, na atafungwa na atapelekwa gerezani, alafu njia hiyo ya gereza itakuwa ni njia ya kuuawa kwa mwenye haki. Wewe jifanye tu hasa hamna sijui nini, lakini njia ya kuuawa, ndivyo Biblia imezungumza.